Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Bwana, moja kati ya story kubwa sana ambayo imeweza kutrend sana kunako mitandao ya kijamii, hasa sasa kwenye IG, nikasema nikuletee mpenzi mtazamaji wa Zedee Media ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa kunako mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Diamond aliahidi kumleta Tiffah kwa ajili ya another birthday party ambayo itafanyika hapa Tanzania hivi karibuni. Na kila mmoja amefahamu hiyo story kwa sababu tunafahamu Diamond aliweza kupiga video call kwa mrembo wake huyo ambaye yuko kule Afrika Kusini, na mwisho wa siku akaongea naye na kumwambia kwamba itafanyika nyingine kubwa sana hapa Tanzania. Diamond hakuipata nafasi ya kwenda kumuona mtoto wake au kusherehekea naye katika siku yake ya kuzaliwa, hivyo aliweza kumpigia simu ili mwisho wa siku amwahidi kwamba atafanya tena birthday party kubwa sana hapa Tanzania. Sasa bwana, issue kubwa ambayo imeweza kutrend kwa sasa ni kuhusiana na ujio wa Tanzania, kitu ambacho kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi. Sasa siku ya leo utafahamu kiundani zaidi kwamba ni lini ambapo Zari anakuja Tanzania akiwa na hiyo familia yake ya watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan, huku mlengwa hapo akiwa ni Tiffah kwa sababu ndiye ambaye ni birthday girl na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni issue ambayo inazidi kutrend sana kunako mitandao ya kijamii. Siku ya leo utaifahamu hapa hapa Zedee Media. Kwa hivyo kwa wale ambao ni mashabiki wazuri sana wa Zari the Boss Lady, msiondoke, lakini kama ni mgeni fanya kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakometisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote zinazotrendi kunako mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Zari the Boss Lady kuongea na nguli huyo Bongo Flava Mr Naseeb na wawe wenyewe kuweza kushare kwenye mitandao ya kijamii ili kuwaweka attention mashabiki wote waweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, basi kila mmoja aliweza kutoa maoni yake na kusema kwamba amesubiria kwa mkubwa zaidi kuona kitu gani ambacho kitatokea hasa hasa katika hiyo birthday party ambayo Diamond anaiandaa kwa ajili ya binti yake ambaye ni Tiffah. Ijapokuwa zimepita siku kadhaa, jambo lile halikuweza kufanyika kama jinsi ambavyo wengi walikuwa wanasubiria kwamba labda siku ile ambapo Tiffah amemaliza kusherehekea kule Afrika Kusini, basi tena angefunga safari na kuja Tanzania. Lakini Diamond anasema kwamba swala lile lipo na litafanyika, ila tu kuna sababu ambazo zimetokea zilizofanya asiweze kufanya jambo hilo kwa haraka zaidi. Kwa hivyo anakiri kwamba jambo lile lipo, kwamba litafanyika, lakini ameshindwa kulifanya kwa haraka zaidi kwa sababu ya mambo ambayo yapo na vitu kama hizo. Na ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia sana kunako mitandao ya kijamii. Na kwanza tunafahamu kwamba hawa watu wana mashabiki walio wengi sana. Yaani ukimzungumzia Diamond, Ndengule ya Bongo Flava ambaye kwa sasa anafuatiliwa sana, lakini pia ukiangalia kwenye IG ndiye ambaye anaongozwa kwa wasanii wa hapa Afrika Mashariki. Lakini pia ukiangalia katika upande wa YouTube ndiye ambaye ana subscribe wale wengi. Yaani kwamba kila sehemu Diamond ndiye ambaye ameshinda wasanii wote wa Tanzania na baadhi ya nchi zingine za Afrika. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akimpongeza Diamond kwa hatua ambayo anafikia, na ndio maana akasema kwamba katika birthday party ambayo ataifanya kwa ajili ya mtoto wake pekee wa kike ambaye ni Tiffah, basi itakuwa ni kubwa sana, lakini pia itakuwa ni ya kukata na shoka, kwa sababu ameahidi kwamba mtoto wake atafanyia kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika hapa Tanzania. Lakini pia amesema kwamba itakuwa ni kubwa kwa sababu ukiangalia Tiffah kwa Tanzania pia ni mkubwa, ana mashabiki walio wengi zaidi ya milioni 2, na ambapo tunafahamu kwenye IG yake ana followers zaidi ya milioni 2. Kwa hivyo ukiangalia hapo lazima Tanzania kuna mashabiki zaidi ya milioni 1 na zaidi hivi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akifurahia sana kuona kwamba Diamond anaonyesha upendo mkubwa sana kwa watoto wake hao, ikiwemo Tiffah na vitu kama hizo. Ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia sana kunako mitandao ya kijamii. Sasa bwana, nimepitia baadhi ya maoni ambapo kuna shabiki mmoja aliweza kumuuliza Zari the Boss Lady kuhusiana na ujio wake wa kuja Tanzania. Je, anakuja lini Tanzania katika hiyo birthday party ya mtoto wake, kwa sababu ndiye ambaye anamleta mtoto wake ili kuweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa tena. Ni another birthday party kwa mtoto wa nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Kwa hivyo Mashabiki maswali yamekuwa ni mengi sana, ambapo kila mshabiki anauliza, anatoa maoni yake kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea, lakini hasa hasa ni siku gani ambayo litafanyika hilo jambo la Diamond kuweza kumfanyia mtoto wake kitu kikubwa ambacho mwenyewe aliahidi. Tunafahamu kwamba wawili hawa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo au tofauti na jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria. Tunafahamu kwamba wawili hawa walishatangaza kwamba tayari wamerudiana, lakini hakuweka wazi sana kila kitu kwamba ni hivi na hivi, hapana. Lakini jinsi ambavyo inaonekana maisha yao, inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na nguli huyo Bongo Flava. Kwa hivyo pia jambo la Zari the Boss Lady kumleta Tanzania huenda likaja na jambo lingine tena la Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kuweza kufanya kitu kwa ajili ya maisha watoto wao na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba Diamond kipindi cha nyuma aliwahi kuzungumza na kusema kwamba maisha yake ambayo anatafuta, yani pesa ambazo anatafuta, mali kuwekeza kwake, basi anatengeneza kwa ajili ya watoto wake, hasa hasa mtoto wake ambaye yuko na Zari the Boss Lady ambaye ni Nillan, akiwa ni mtoto wa kiume ambaye ni mkubwa kwa wale watoto ambao tunafahamu nguli huyu Bongo Flava Mr Diamond. Kwa hivyo anasema kwamba kile ambacho anakifanya yeye pamoja na Zari the Boss Lady ni kwa ajili ya watoto wake, na hasa hasa ni Nillan akiwa ndo kaka mkubwa kushinda watoto wote wa nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja alivutiwa nacho, ni kitu ambacho kila mmoja alifurahia sana kuona kwamba nguli hiyo Bongo Flava kumbe kila kitu ambacho anakitafuta basi anatafuta kwa ajili ya familia yake, watoto wake wa pekee ambao wengine wako Afrika Kusini, kuna aliyeko Tanzania, kuna aliyeko Kenya ambaye ni Naseeb Junior. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akifurahia kwa mkubwa zaidi, na kila mmoja amekuwa akizungumzia hili swala kila itopo leo. Na bila shaka shabiki mzuri sana wa Zari the Boss Lady pamoja na nguli hiyo Bongo Flava ambaye amekuwa akifuatilia sana mahusiano haya mwanzo mpaka mwisho, toka yameanza mpaka sasa hivi. Wengi wamekuwa wakimkubali sana Zari the Boss Lady, na wengi wamekuwa wakitamani sana kuona kwamba nguli huyu Bongo Flava Mr Naseeb anamuoa huyu Zari the Boss Lady. Sasa kama bado hujasubscribe channel hii, na kusihi tu kwa upendo gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakometisha kinoma noma. Bwana, katika hilo sina la ziada. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kuichagua, lakini pia asante sana kwa kifanya kwa sehemu moja ya wewe kupata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrendi kila itapo leo.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.